بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Anasema Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala, suala 23: hal yajuzu an-nadhru li ghairi llahi? Je, inajuzu au inafaa kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nadhiri maana yake kwa mujibu wanavyozungumza ahlul ilmi, ilzamu mukallafin mukhtarin nafsahu ibadatan lillahi ta'ala ghayra wajibatin alayhi bi asli ash-shar'i. Ni mtu mukallafu ambaye anakalifishwa na sharia, baligh, mwenye akili, mukhtarin, mwenye kufanya jambo lake kwa khiari ya nafsi yake. Mtu huyu akawa ameilazimisha nafsi yake juu ya kutenda ibada fulani. Ibada hiyo si wajibu juu yake kwa mujibu wa sharia, akailazimisha nafsi yake juu ya kwamba ataitenda ibada hiyo. Mfano akasema, lillahi alayya nadhrun an af'ala kadha, Allah ana nadhiri juu yangu ya kwamba mimi nitafanya kitu fulani. Imma akasema ana nadhiri juu yangu ya kwamba nitasali, au naweka nadhiri kwa ajili ya Allah ya kwamba nitafunga, na mfano wa maneno kama hayo. Hii ndiyo nadhiri, wewe kujiwajibishia juu ya nafsi yako lile jambo ambalo asli yake halikuwa ni wajibu kwako wewe. Na Sheikh hapa rahimahullahu ta'ala akajibu hili swali kwamba la yajuzu an-nadhru illa lillah, haijuzu nadhiri isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu nadhiri isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili aliyoitaja ni aya ya 35 ya suratu Al Imran, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, kwamba alisema mke wa Imran aliyeka hii nadhiri akasema, inni nadhartu, Rabbi inni nadhartu, ewe Mola wangu hakika mimi nimeweka nadhiri, laka, kukuwekea nadhiri wewe, ma fi batni muharrara, kwamba kile kilichopo kwenye tumbo langu, alipokuwa ni mjamzito, kile kilichopo katika tumbo langu hili muharrara, nimekiacha huru, nitakitoa hicho kwa ajili ya ibada, nitakitoa hicho kishughulikie mambo ya msikiti wako mtukufu Baitul Maqdis, kisiwe na mahusiano yoyote na shughuli za kidunia wala za kilimwengu, nitakitoa hicho kwa ajili yako, wakfu, asitumike isipokuwa kwenye da'wa. Aliyesema haya ni mke wa mzee Imran ambaye ni bibi yake Nabii Isa, bibi yake Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo nadhiri anawekewa Allah kwa ushahidi kwamba inni nadhartu laka, mimi nimekuwekea nadhiri wewe. Hivyo nadhiri kuielekeza kwa asiyekuwa Allah ni shirk.
Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema katika hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu. Man nadhara, yeyote atakayeweka nadhiri, an yuti'a Allah, ya kwamba atafanya taa, atamtii Allah kwa kufanya lolote katika taa, falyuti'hu, basi na atekeleze nadhiri yake hiyo na amtii Allah katika nadhiri yake hiyo. Waman nadhara, na yeyote atakayeweka nadhiri, an ya'siyahu, ya kwamba atamuasi Allah, fala ya'sih, basi asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano akaweka nadhiri mtu akasema naweka nadhiri kwa ajili ya Allah, an atruka salata alfajri, kwamba mimi nitaacha salatu alfajri, sitoiswali katika wakati wake, hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua lichomoze. Hiyo ni nadhiri ya maasiya, nadhiri ya maasiya. Kwa hiyo yoyote atakayeweka nadhiri katika suala la kumuasi Allah, naam, au suala la kuacha taa, basi asitekeleze hiyo nadhiri. Na kwa sababu ulama wetu wamesema nadhiri ya jambo la madhambi, nadhiri hiyo haitakikani na ni haramu, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, anasema wattafaqu ala tahrimi an-nadhri fi al-ma'siyah, wameafikiana wanawazuoni juu ya uharamu wa nadhiri katika maasi. Wa ajma'u, na wamekubaliana, ala annahu la yajuzu alwafa'u bihi, kwamba haifai kuitekeleza nadhiri aliyoiweka mtu juu ya kutaka kufanya maasia. Na jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wanaonelea kwamba aliyeweka nadhiri ya kwamba atafanya maasia, basi anatakikana aache nadhiri hiyo, asitekeleze, na ambalo lipo juu yake ni kafara ya yamini. Kafara ya yamini, afunge siku tatu kubatilisha nadhiri yake hiyo. Wanazuoni wa Al-Lajnati Daima katika mjalidi wa kwanza ukurasa wa 183 wanasema an-nadhru li ghairi llahi shirkun, kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina. Wako watu wanaweka nadhiri kwenye mizimu, wanaweka nadhiri kwa waganga wa kienyeji, wanaweka nadhiri kwenye vilinge, wakaweka nadhiri hizo kwa asiyekuwa Allah kwa lengo la kujikurubisha kwao na kuwaadhimisha. Kwa hiyo ulama hawa wanatuambia kwamba kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah ni shirk. Kwa nini? Wanasema kwa sababu ndani yake kuna kumaadhimisha yule aliyewekewa nadhiri na kujikurubisha kwake. Ukimwekea shetani nadhiri, kwa maana nadhiri jambo langu hili likiwa vizuri, naweka nadhiri kwenu kama hili jambo litatimia vizuri, biashara itatoka vizuri, basi nitakuja kuwaridhisha na nyinyi, nitakuja kuwachinjia mbuzi au nitakuja kuwachinjia jogoo hapa. Bila shaka maneno haya ndani yake kuna kuwaadhimisha na kuwatukuza na kujikurubisha kwao. Ndiyo maana kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah kukawa ni ushirikina, na kuitekeleza nadhiri hiyo ni ibada itakapokuwa aliyewekewa nadhiri amewekewa nadhiri katika taa. Bila shaka kuielekeza ibada kama hii ya kutekeleza nadhiri kwa asiyekuwa Allah ni ibada pia, ambayo ni ibada ya kishirikina. Na sisi tunafahamu kwamba ibada haiwi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote zitatakiwa zielekezwe kwake kama zilivyokuja al-adilla min al-kitabi was-sunna. Ama katika kitab kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, Suratul Anbiya aya 25. Na wala hatujatuma sisi kabla yako Muhammad mtume yeyote ila tulimteremshia wahai kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni mimi peke yangu. Hivyo kama nadhiri ni ibada, fasarfuha li ghairi llahi shirkun, kuielekeza ibada hiyo kwa asiyekuwa Allah huo ni ushirikina. Kadhalika Allah ametutaka tutekeleze nadhiri zake tunazoziweka kwake yeye. Kwa hiyo hiyo Kwa hiyo pia ni nadhiri, ni ibada kwa kuwa imeamrishwa. Allah ametuamrisha katika suratul Hajj aya 29 akasema waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao. Na katika sura nyingine Allah akawasifia wale ambao hutekeleza nadhiri akasema yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri zao. Ameyazungumza haya Allah katika hii suratul Insan, yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuwasifia hawa. Na Allah bila shak anapowasifia watu kwa lile ambalo wamelifanya ni dalili kwamba hilo ambalo wamelifanya likapelekea wao kusifiwa ni jambo ambalo Allah analipenda na kuliridhia, na ambalo hupendwa na Allah na huridhiwa na Allah huitwa ibada, kama alivyosema Sheikhul Islam katika taarifu ya ibada kwamba ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ibada ni jina ambalo limekusanya yote yale ayapendayo Allah na anayoyaridhia, min al-aqwali wal af'al, iwe ni maneno au matendo, adh-dhahira au al-batina, yaliyo wazi au yaliyofichikamana. Kila ambalo Allah huliridhia na hulipenda, hiyo ni ibada. Hapa Allah anawasifu hawa wenye kutekeleza nadhiri. Bila shaka kuwasifia kwao, bila shaka amependezwa na lile ambalo wamelifanya. Wamefanya kitu gani? Wametekeleza nadhiri. Basi nadhiri ni ibada, kuielekeza kwa asiye kuwa Allah ni ushirikina. Na katika sura nyingine, Suratul Baqara, Allah anasema wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Hamtokuwa na chochote ambacho mtakitoa au hamtokuwa na nadhiri yoyote ambayo mtaitekeleza, Allah anaifahamu. Au nadhartum min nadhirin fa inna Allaha ya'lamu, au nadhiri yoyote mtakayoiweka basi Allah anaijua, anaijua hiyo mlioiweka, na anajua kiwango gani cha ikhlasi cha aliyeweka nadhiri hiyo, na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa amali yake. Hii ni dalili kwamba nadhiri ni ibada, na kwamba ibada ielekezwe kwa Allah, na inapotolewa kwa Allah ikaelekezwa kwa mwingine, kama vile kwa mashetani, kwa majini, kama tulivyosema, wako watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, anapandisha pale shetani, anamwambia tatizo lako ni kubwa hili, tatizo hili ni kubwa, na lau ungechelewa kidogo tu basi tungezungumza mambo mengine, lakini kwa kuwa umefika hapa basi wasiwasi wako ondoa. Lakini je, unatuahidi nini kama hili jambo utalisimamia? Uchawi huu tutautegua huu, umrudie mwenyewe. Mtu anaanza pale kuweka nadhiri kwa kujua au kwa kutokujua, kwamba mimi mganga bwana, mwambie shetani huyo kwamba jambo hili likiwa limekwenda tamam, basi mimi nitamridhisha tu, nitakuja kuchinja hapa mnyama mwenye miguu minne, nitatoa sadaka mimi kwa watoto wa madrasa, nitafanya kadha wa kadha. Hii ni nadhiri anaiweka kwa nani? Anaiweka kwa shaitani. Hii ni shirkun akbar. Anaiweka nadhiri kwa mashetani, kwa waganga, kwenye mizimu kadha, huyo amefanya shirkun akbar naqilun anil milla, ambayo inamtoa katika milla ya Kiislamu. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillah.